Tuongee sasa ni kwa nini wabunge wa Kivu Kusini wameamua kumshtaki Governor Jean-Jacques Purusi kuwa kuna mali ya umma ama kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kama yeye anawaibia. Najua watu wengi saa hizi tunakaa tukisikiliza ni vitu gani hivi. Bwana, Kusini, Kivu Kusini, kwa nini wabunge hawamtaki tena mtu ambaye watu wanamuita Magufuli Jean-Jacques Purusi Sadiki, gavana wa Kivu Kusini? Jarida la James M Chronicle linaeleza hivi. Kwanza, habari mbaya, wabunge wanasema gavana alisaini bajeti ya mwaka 2016 2026 bila idhini yao. Nikisema idhini nasema bila kupenda, bo peke hawakupenda kwanza. Tunaenda pili. Ubadhirifu wa bunge wanasema gavana alisaini bajeti ya no. Ubadhirifu wanamshtaki Purusi kwa kuchukua dola milioni 5.5 kila mwezi tangu aingie madarakani. Hiyo ingefikia dola milioni 44 za Kimarekani katika miezi 8 kuanzia Junia 2024 mpaka Februari 2025. Bana, vitu viko nguvu. Tunaenda tatu. Matatizo katika usimamizi wa mali. Gavana pia anatuhumiwa kuchukua magari kutoka jimbo hilo wakati wa kuanzisha ofisi zake huko Uvira. Nne, wanachodai wabunge wanaamini haya ni makosa makubwa, wanadai kwamba vikwazo vichukuliwe dhidi yake. Bana, niliwaambia ndawaletea sababu. Sababu zinazotuma watu ba député banasema juu ya Purusi. Nini haswa inatuma ba député wanasema juu ya Purusi? Najua mingi walikuwa wanachunga tu wanasikia, Purusi alifanya nini? Mbona ni Magufuli? Ni Magufuli kweli. Jini pale ni Magufuli kweli. Na huku ni Magufuli na ni Magufuli tu mpaka watu wanampatia jina Magufuli. Problemu ya kwanza inatuma Magufuli wetu banamushtaki ba député. Banamshtaki kwa juu ya problemu ya kwanza, aliendaga signer, alisinyaga budget ya 2026 bila ba député wengine kukuwa d'accord na ile signature yake. Kitu kia pili banamchukia ke alikuwa kamata 5.5 milio kila mwezi. Mu miezi munane maana yake kuna 44 millions de dollars. Ziko mfuko wake, zile lari ziko mfuko wake. Maana miezi munane kuanzia mu juin 2024 mpaka mu février 2025. Zile francs ziko mfuko wake. Ya tatu kuwa ni anasimamia mali yenye kusema ki alikamata magari sa alikianzisha biro yake hapa Uvira, sa nani yake hapa Uvira ilikifunguliwa, alikia na biro, alikia na magari za leta na ndizo alikianzisha hapa peto. Na ya mwisho banasema ke banadai banapenda governor epeka ajitoshe, yani ajiuzulu yeye peke. Sasa pointi inakuya 44 millions de dollars ilienda wapi na zilikuwa za nini? Ese zilikuwa za kupokeza ba député sasa wanasema franga zao hawazipati ama zilikuwa za nini? We kivyako ulipata majibu gani? Sasa uliwaza kwa habari ya kwanza yenye upatia Purusi ulipata majibu gani? Kwa habari ya pili hii habari ya pili utapata majibu gani? Napenda tupate majibu juu kesho tuko na habari ya ministre wa intérieur naye balimuletea naye memo. Ministre wa intérieur comme chef wa gouverneur Purusi naye balimletea memo. Sasa napenda kwa tupate solution ya hii yenye iko naendelea kwa juu ya gouverneur Purusi, juu tuangalie sasa tutapata solution ya yenye iko naendelea ya ministre naye wa intérieur.
Mimi naenda sasa kwa ngambo ya kwanza. Alisigner bajeti ya 2026, ba député wengine hawakujua. Kosa yake ya kwanza, ile bajeti ilikuwa ya nini? Kwa kosa wa député. Ujana watu wiki wazi. Bajeti ilikuwa ya nini ya 2026? Tukikumbuka 2025, 2025 je crois. 2025 wakati wanamaliza bajeti na 2026 je crois. Bali bisema hadharani. Mbona mkuwezaka bilalamikia pale pale, lakini mnachunga sasa bishapita bishaisha ndio mnaanza bilalamikia. Mbona mkulalamikiaga pale pale, lakini mnachunga sasa bishapita bishaisha, hatuvikumbuki tena shiba moja ndio mnaanza bilalamikia. Maana yake tuseme ni bongo ama tuitike ni kweli? Ha? Tuseme ni bongo ama tuitike ni kweli? Ya kwanza ile. Ya pili, 5 millions, 5 millions point 5. Faranga hizo. Mimi pia niko nasema hapa siwezi kusaka. Zilikuwa naenda wapi? Zilikuwa na kazi gani mprovince? Zilikuwa na kazi zinatuhusu sie nini? Kwa juu tuzijue. Juu ilikuwa ni siri yenu, lakini leo inatobolewa siri. Zilikuwa tuko na besoin tujue ni za nini. Labda piko ni wanavijua ni za nini, batie commentaire. Yaani mimi na ni za nini? Unasema zilikuwa za hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini Purusi hakuna wapatia hazo. We andika tu commentaire, jisikie huru. Hakuna mtu atakufuatilia. Na ya tatu, gari za province, gari za leta zilikuwa tumika mu bureau yake ya mpya. Ni bureau yake, ni bureau yenu. Mwota mtumika yake mo. Makosa ba député lengo asema. Amwe sema ni bureau yenu. Kosa ya pili mtaniambia mbona usema kosa pili mtete? Nasema hivi kosa watuambie hiyo 5 millions 5 millions ilikuwa ya nini? Tupate tu majibu ilikuwa ya nini? Basi ndio point ya maana. Tupate tu majibu ilikuwa ya nini? Na kosa ya mwisho ya jiuzuru. Mtu hakuna mtu anashaka penda ashaka tala madaraka mtama. Amaizi mu oblige ende jiuzuru. Mtatia memo, mtafanya vote, mnasema atoke. Swali yangu, eske patakiwa mzuri kumshinda ama patakiwa mbaya tena kumshinda? Patakiwa mzuri kumzidi ama patakiwa mbaya tena kumzidi? Sasa twende sasa kukosa Purusi. Na wewe Purusi, lakini tukwa sawa. Mimi naanza kukata. Kama watu washasema jiuzuru tu hakuna yuko wake. Mimi niko passe partout. Msikize sasa, mbona jamaa eleweki? Mimi niko passe partout. Kama watu washasema wewe jiuzuru tu hakuna yuko wake mzee. Hauta forcer na tiri. Hautapima hata kuforcer na tiri. Na ya pili ni kusema zile gari, esi zile gari zinatembeaga nazo na shanjaka shanjaka kila siku ama uliziuzishaka? Esi mnaelewa sasa Kiswahili changu nishaenda rukia. Esi zile gari anatembeaga mo kila siku ama uliziuzishaka? Hii 5 milioni baba ilikuwa naenda wapi? Ba député atuambie zilikuwa za nini? Na yeye atuambie zilikuwa naenda wapi na zilikuwa fanya kazi gani? Na ya kwanza BJ uliendaga signer aye bila kukuwa na rencontre ya wenzako. Swali zangu nawaza ziko brief na ziko open, ziko wazi na kila mtu atazielewa na kila mtu atasema ah, upe labda aliongea burofa, lakini sasa utavisikia uko na watu wakubwa wanakushinda miaka, utaelewa nini nilikuwa naongea na nini nilikuwa namaanisha. Juu sasa hawezi nielewa. Unasikia wanakwambiaga masikio ya nguruwe inasikilia sisha kwa mchungu. Na njoo yenye mimi naongea size. Sasa hawezi nielewa hata. Utaviona tu sasa ah, upe tine kwa ongea nini hapa, lakini sio utakuwa mchungu. Ndio utavielewa. Unasikia mtu mwenye uko anifuata. Jirani yangu mwenye tuko nafuata habari ya Kongo. Jirani yangu mwenye tunapendaga Kongo yetu, jirani yangu mwenye tunapendaga maendeleo ya nchi yetu, tuendelee kukuza nchi yetu kupitia shie peke. Aba député, aba ba gouverneur, ba nani, hawatakuya tukomalisha mwinchi yetu bila shie peke, maana yake hatutaenda fasi. Bila shie peke manake hatutaenda kafasi. Bila shie peke manake hatutaenda kafasi. Narudilele Kiswahili sana na unapaswa ielewe. Na si kama utaielewa utanikumbuka sawa masikio yako kwa mchungu. J'espère nafika mwisho wa kipindi chetu kia leo kia Kivu Live TV. Tuko Kivu Live TV, tunapatikana Kasenga, Avenue Azuri, Sud Kivu, Uvira, Kongo ya Kidemokrasia. Tunashukuru kwa kututega sikio kwa muda wote na kwa dakika zote ambazo uko na sie, lakini tunakukaribisha kulike, kushare na kusubscribe, kujiabonner, kupartager na kuaimer na kucommenter.
Juu ya kuangalia gisi gani utakuwa unapata habari zetu kwa muda yenye inatakiwa kupata habari zetu. Maana mu 5 minutes tukitia habari, wewe unakosa kuwa déjà na hiyo habari na unaanza isikia. Benzako bangana naitafutisha, kama benzako bangana nachunga ile tubatumie lien, wewe ushabatumie ile lien, benzako bangana nachunga ba commenter, wewe usha commenter na ushapenda ile habari yetu na ushakala kwa kimya, ushakuwa disponible kupale na ushamaliza habari, ndio wenzako watakia kuletea habari. Maana batakia kuletea habari, wewe ushakamaliza habari mapema sana. Ndio maana ya ku like, share na kusubscribe. Lakini sio una subscribe ama sio unajiabonner, kumbuka pale pia kwa kengele kenye utakatia off ama utakatia on. Okay, asante.